Unamtolea Mungu sifa, sifa na utukufu zirudi kwake. Basi na yeye Mungu katika maisha yako hatakuachilia. Ni vizuri tufundishike kufanyanga jambo lolote tukijua ni Mungu tunamfanyia. Jambo lolote unalifanya, haifanyi kwa kusukumwa, haufanyi kwa kulazimishwa, unalifanya kwa hiari yako mwenyewe, unalifanya kwa hiari yako ukijua hiki ninachokifanya Mungu aliye juu ananitazama. Wale wahubiri wanahubiringi kwa sababu ya sadaka huwa wajali watu vile wanaishingi na wawezi kemea dhambi, kwa sababu ule ni mtumishi wa mshahara na roho na kondoo si mali yake. Mimi hapa hakuna mtu anaweza taka nione akipotea kwa sababu yeye kila Jumapili hutoa shilingi yake hapa. Hapana, haina haja tufichane, haina haja ndugu yangu, unatoa milioni wa kanisa, yaani wewe ndo unasimama kulipa hata kanisa, lakini dhambi ambayo unaifanya hutaki kukemewa, basi huyu utakuwa ni mtumishi wa mshahara na roho yako ajali itaenda wapi? Kwa sababu ukikubali kukemewa na Mungu, basi hata kazi yake utaibeba na mikono miwili na utaishikilia na nguvu yako yote, ukijua malipo ametuwekea mbinguni. Nadhani hii kazi tunafanya ni rahisi bana. Wewe unafikiri kuhubiri ni jambo rahisi bana? Yaani unasimama hapo unapaza sauti masaa 3 na hujakunywa hata maji mpaka unakauka huko. Hata unasikia huku ni kama uchungu huku wa kusimama. Kwa sababu tunajua thawabu hii, thawabu iko wapi? Iko mbinguni. Akiba ninajua siku moja taji Paulo akiwekwa, Paulo akipewa mkoba wake, hata na mimi yangu nitawekewa, kwa sababu Mungu wale alionipa sikutaka hata mmoja apotee, na ukweli aliyokuwa amenifunulia ndio niliwahubiria, na wale walioshika ndio hawa Mungu. Ndio maana huwa mimi sifichi mtu ukweli, naweka ukweli kwa meza, uamuzi ubaki ni wako. Ukweli weko kwa meza, uamuzi ubaki ni wa kuna kitu kingine my friend, wapendwa, shangilia kujua kweli, shangilia kujua kweli kuwekwe huru. Dunia ambaye tunayokaa haina huruma na mtu ambaye amejua kweli, haina huruma na mtu ambaye ameshikilia kweli, kwa sababu wanadamu wamefika kiwango cha kuamini uongo na hawataki kujua kweli. Na unapoanza kuonesha watu kweli na kuonesha imetupasa tukaa hivi, watu wanasema hapana, hii ni mafundisho potofu.